Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika kwenye kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo. Tunaelekea ndani. Nini kimejiri huko? Ungana nasi kuona hali halisi ya kituo hiki kwa leo asubuhi. Habari yako dada?
Salama.
Unazungumziaje hali ya usafiri na umefika saa ngapi?
Hali ya usafiri kwa kweli ni mbaya, na nimefika saa 11 kamili. Mpaka sasa hivi hatujapata hali ya usafiri, tunaambiwa hadi saa 5.
Unaelekea wapi na unatoaje maoni yako kuhusu hali hii unayoiona?
Naelekea mkoa wa Arusha, naomba watusaidie kwa hali ya usafiri.
Jina langu naitwa Omari Ismaili.
Vipi hali ya usafiri na unaelekea wapi?
Mimi naelekea Tanga, lakini kuanzia saa 11 mpaka sasa hivi sijapata gari na sio dalili yoyote ya kupata usafiri mpaka sasa hivi.
Ulikuwa hujakata tiketi mapema?
Tiketi nilikuwa sijakata bado kwamba mwanzoni walisema kwamba msimu huu watu wengi wasafiri, gari zipo. Kwa hiyo nikajipa imani kwamba muda ambao nitaenda nitapata usafiri, lakini kiukweli muda ambao nimefika hapa hiyo saa 11 mpaka sasa hivi, hiyo muda nimefika saa 11 wakasema bwana magari yashajaa yote, hata la mchana hamna uwezo kupata. Kwa cha kufanya tu mwangalie utaratibu mwingine.
Naitwa James Jonas, naelekea Tanga bwana.
Hali ya usafiri ikoje?
Hali ya usafiri ni ngumu dadangu. Mimi ninavyokuambia kuanzia saa 10 niko hapa. Lakini mpaka sasa hivi sijui hata inakuwaje, sababu kila gari inayokuja imejaza na makondakta ni majeuri sana. Nauli wanazotangaza ni kubwa kuliko siku zote.
Ni shilingi ngapi mpaka Tanga na zamani ilikuwa kiasi gani?
Mpaka Tanga zamani 16,000, unaenda sasa hivi 28, 25.
Jina langu naitwa Hatibu Mnyani.
Watu 10 mpaka sasa wametiwa mbaroni kwa kuongeza kiwango cha nauli. Hem, niambie vipi mnaongeza kiasi cha nauli tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza?
Kwa kweli, yani nashukuru sana mtu anapokamatwa kwa kuongeza kwa abiria kwa nauli. Mimi mwenyewe nafurahia sana. Sipendi upumbavu kama huo. Kwa sababu nauli ishaandikwa kama Tanga 13, kuna 15,000, kuna 28, kuna 32. Na tiketi imeandikwa. Kwa nini usimuzie abiria ile? Kwa kweli kama wewe unataka kwenda asishie hapa kituo cha posta, aende mpaka mbele kabisa.
Kama ilivyo kawaida, kuna chama cha kutetea abiria. Abiria wanavyohangaika, basi huwa kuna watu kwa ajili ya kuwatetea. Hapa ni naye kiongozi wa chama hicho, yeye anaweza katuambia hali halisi ya abiria ikoje.
Naitwa Gervas Rutaguzinda, ni afisa elimu chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA. Naweza nikasema tu kwamba hali ya usafiri katika kituo cha mabasi Ubungo, abiria ni wengi, lakini kuna jitihada za tunazozifanya tukishirikiana na kikosi cha usalama barabarani ambacho kinakagua magari. Kama unavyojionea ndugu mtangazaji hapa kwamba kikosi cha usalama barabarani wanakagua magari. Mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu na majini Sumatra wanatoa vibali vya muda. Sisi kama watetezi wa haki za abiria tunahakikisha na sisi kwamba tunalipa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kabla gari halijatoka hapa, sisi tunaingia kwenye basi, tunaangalia viwango halali vilivyoidhinishwa na mamlaka, ndo abiria wanazotakiwa kutozwa.
Kwa mwaka huu hali ya usafiri imekuwa ni nzuri hadi kufikia wiki hii. Hali imebadilika kuanzia sana sana Jumatano na jana na leo sasa hivi Ijumaa tunaona hali imekuwa sio nzuri sana kwa sababu watu wamekuwa ni wengi, lakini sisi kama Sumatra tumejiandaa tangu mwanzo mapema. Tumetoa matangazo mengi kwenye redio kuwahimiza wananchi wasafiri mapema ili kuepuka usumbufu wa tarehe za mwisho kukaribia na sikukuu. Mpaka kufikia jana tushatoa vibali 81 jana jioni. Kwa hiyo ni mabasi mengi ambayo wananchi walikuwa wamejitolea kwa ajili ya kazi hiyo. Tumezoea hawa mawakala, makondakta kupandisha nauli kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, lakini udhibiti umekuwa ni mkubwa. Tushakamata watu zaidi ya 10 toka tumeweza kuwepo hapa kuanzia Jumamosi iliyopita ile, na tunaendelea kuwakamata wengine kila siku, na tunaweka polisi, tunapeleka mahakamani.
Tuko na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam, yuko hapa Ubungo kwa ajili ya kuendelea kuhakikishia abiria usalama. Nadhani anaweza akazungumza na Watanzania hali halisi ikoje.
Kwa ujumla hali halisi mpaka sasa ni ya kuridhisha, japokuwa kumekuwa na ongezeko la abiria wengi ukilinganisha na idadi ya mabasi yaliyopo. Lakini pamoja na hilo tunashirikiana na wenzetu wa Sumatra kwa ajili ya kuongeza mabasi ili kusaidia kukabiliana na ile ongezeko la abiria kwenda mikoani, lakini pia kwa ajili ya kudhibiti swala zima la ongezeko la nauli ambalo huwa mara nyingi linajitokeza kipindi kama hiki. Na sisi kwa upande wetu wa usalama barabarani tunachohakikisha kwamba ni pia kufuatilia kuona kwamba haya magari yanayotakiwa kwenda huko yako katika hali ya ubora na usalama zaidi, Kwa maana ya kwamba kukagua, kuhakikisha kwamba magari hayo yako katika kiwango kinachotakiwa, vile vile kuhakikisha madereva wanaoendesha magari hayo wana sifa stahili na kuchukua hatua zingine ambazo tunaona kwamba zitasaidia kuimarisha usalama zaidi wa abiria pamoja na vyombo hivyo. Vipindi kama hivi vya mwisho wa mwaka kumekuwa kumejitokeza matukio ya ajali nyingi zinazotokana na uendeshaji mbaya. Sasa hilo nalo tunalifuatilia kwa karibu sana. Lakini pia ni kupima madereva ulevi. Mfano leo asubuhi tumekamata dereva mmoja wa basi la kampuni ya Super Sami linalotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Basi hilo lilitakiwa liondoke saa 12, lakini matokeo yake limechelewa kutokana na uzembe wa wahusika wa basi hilo, na tulipofanya ukaguzi wetu tumebaini dereva wa basi hilo ni mlevi, na hivi sasa hivi tumemshikilia, yuko ndani kwa ajili ya hatua zingine za kisheria pamoja na wengine wanaohusika. Nitumia nafasi hii kuwaomba wananchi au abiria ambao wanaosafiri watupe ushirikiano wa kutupatia taarifa kwa yale matukio ambayo ni yanakwenda kinyume na sheria, mfano vitendo vya kulanguliwa nauli, magari yale ambayo unakuta hayana ubora unaotakiwa, ya watujulishe ili tuweze kuchukua hatua stahili, na mwisho wa siku tuweze kumaliza mwaka salama na pia hawa abiria wafike salama kule wanakotarajiwa kwenda.
Ni Disemba 23 mwaka 2016. Tunaelekea mwishoni, lakini tunaelekea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Abiria wanaendelea kusafiri, wako wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam, lakini wako wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Hali halisi ni kama unavyoiona, abiria ni wengi, lakini magari ni machache. Jeshi la polisi linaendelea kukagua na abiria wamezidi kuongezeka, hata kama yameletwa magari ya ziada bado hali ni mbaya. Naitwa Tumaini Msowoya, Mwananchi Digital.